Ni katika mwendelezo wa michuano ya NBC Championship Tanzania Bara mwaka 2024. Leo unafanyika hapa mkutano na waandishi wa habari kwa timu zote mbili, kwa maana ya wenyeji Geita Gold dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini Mtibwa Sugar hawajafanikiwa kufika katika mkutano huu kwa zile sababu ambazo zimetajwa kwamba zipo juu ya uwezo wao. Lakini kwa upande wa Geita Gold, wao wanaelezea wamejiandaa vipi na mchezo wa kesho, wakianza na afisa habari wa kikosi hicho Samuel Dida ambaye anasema kwa sasa wanatakiwa kushinda mchezo wa kesho ili kujiweka vizuri katika mbio za kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tukiamini mchezo wa kesho unakwenda kwa mchezo bora zaidi kwetu na tunakwenda kuanza kuiongoza championship. Tukikaa juu pale kwenye championship hatuna namna tena ya kushuka, hatuna timu yoyote itaweza kutushusha tena. Nadhani wakati wa sisi kuonyesha ubora na ukubwa wetu ni huu. Namna tunavyokwenda kucheza mchezo wa kesho, tunakwenda kuonyesha utofauti na ukubwa wa Geita Gold na vilabu vingine vilivyoko katika championship. Hatuna mashaka kuhusu championship. Huku championship sisi tumekuja kujiwekea mfumo mzuri tu wa kiutawala, lakini tunapita NBC Championship itakuwa mwisho hii. Baada ya next season tutakwenda katika Premier League. Hatuna mjadala na hatuna namna. Kwa hiyo ili tufanye hivyo tunahitaji kushinda katika mchezo wa kesho, na tunaamini tutashinda katika mchezo wa kesho.
Wakati huo kwa upande wa nahodha Frank Magingi pamoja na kocha mkuu Aman Josia wanaeleza namna ambavyo wamejiandaa wao kama wachezaji kwenda kuwavaa Mtibwa Sugar.
Mimi nadhani walimu wameshatuandaa sisi kisaikolojia, ukizingatia kwa daraja tulilokuwepo sisi na Mtibwa, kuna klasi ya wachezaji ambao wapo wengi wamecheza Premier League. Ina maana mechi inayoenda kuchezeka ni ya level ya Premier League ukizingatia katika mchezo huo. Ni mechi ambayo itaamuliwa na nafasi chache sana. Ni mechi yenye matumizi mengi sana ya akili kuliko nguvu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapeana morali tukiwa mazoezini, kila mtu ana morali na kila mtu anahitaji kucheza mechi hiyo. Kwa jinsi tulivyojipanga sisi, naamini tunakwenda kupata pointi 3 na Geita watafurahi.
Ya, namna unavyojiandaa na Kiluvya ama Transcape ni tofauti unavyojiandaa na Mtibwa. Ni kweli maandalizi lazima yawepo ya tofauti, huwezi kupinga hilo kwa sababu aina ya wachezaji walioko Mtibwa ni wachezaji ambao ni matured, ni wachezaji ambao wako na experience ya Premier League. So ni lazima uiandae timu yako katika umakini wa hali ya juu, si ndio? Ni lazima uiandae timu yako kutokuwa na makosa kwa sababu ni wachezaji ambao wanaweza kukuadhibu kutokana na makosa. Ni lazima uandae namna ambavyo timu yako, kwa sababu hizi timu mbili zinakutana, udhaifu wake unaweza kukuta ni mdogo sana. Ni mechi ambayo haitoi nafasi nyingi sana kwenye mechi. Kwa hiyo unahitaji at least uambie wachezaji wako wawe na concentration kubwa, lakini pia wajitahidi kuweza kutumia nafasi hata kama ni chache. Huwezi kuzungumzia mechi hii as if unazungumzia mechi nyingine ya kawaida. Kwa hiyo maandalizi yake yana utofauti kidogo, na tumejiandaa hivyo baada ya kuwa tumewaona mechi takriban 3-4, tunafikiri kwamba tumesha address kila kitu, aina ya wachezaji wao waliopo, mifumo yao ambao wamekuwa wakitumia, key players wao ni wapi na udhaifu wao ni upi ambao sisi tunaweza kuutumia.